Sasa shangazi, mimi nikwambie kitu kimoja. Yaani nimefika hapa hata maji. Unajua shangazi, kuna muda nakufikiriaga sana, unajua shangazi yangu, hata maji ya kunywa tu kweli.
Mwambalipe. Jina umejiita jina la kihuni. Una jina lako zuri tu Abdul Kamal. Kweli na mwezi ushaingia huu. Kuna dalili ya mtu kufunga hapa? Nisikilize nikwambie. Tumeletwa duniani kwa ajili ya kitu kimoja tu, itakullah, tumche Mwenyezi Mungu. Kuoa au kuolewa ni sunna ili kuepuka dhambi za uzinifu. Sasa wewe nikikwambia kuoa kwako mtihani, unasema sina kitu cha kumlisha mwanamke. Pesa za pombe unazo, pesa za sigara unazo, pesa za bangi unazo, lakini swala la ibada tu kutimiza nusu ya dini yako unashindwa. Hivi Abdul Kamal Mwambalipe, una lengo gani wewe na Mwenyezi Mungu? Kuna kitu gani ambacho wewe umejipangia kwa ajili ya Allah? Una zawadi gani ambayo wewe unaibeba? Kullu nafsi zalikatul mauti, ujue muda wowote saa yoyote mwanadamu anakufa, sisi si kitu. Wewe una jambo gani jema ambalo umelitenda mbele ya Allah? Au ndio hilo jina ambalo umeitwa Mwambalipe ndio bora kwako? Badilika Abdul Kamal, maisha hayarudi mara ya pili.